Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema dhumuni la kuwepo chama hicho ni kutoa fursa na kuinusuru Zanzibar na misukosuko. Ameyasema hayo katika ukumbi wa Golden Tulip uliopo uwanja wa ndege Zanzibar. Amesema kujenga misingi bora ya kiuchumi itasaidia kuwajengea fursa wananchi pamoja na ustawi wa jamii.
Kwanza ya mwaka mpya wa mwaka 2025, mwaka wetu ambao tunastahili kuita mwaka wa mabadiliko, mwaka wa ushindi wetu sote na mwaka wa historia kwa Zanzibar. Tunaukaribisha mwaka huu kwa lengo moja tu ambalo ni kuinusuru Zanzibar kutoka mikononi mwa utawala uliojengwa katika misingi ya ufisadi uliopora matumaini ya kila kitu ya kiuchumi na raia kutendewa haki katika nchi yao. Sote ni mashahidi. Zanzibar imepitia katika misukosuko mingi tokea kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi mwaka 90-92, ambapo mhanga wa mwanzo kabisa wa mfumo huu wa vyama vingi na utawala ambao usiofuata misingi ya haki, mhanga wa mwanzo kabisa aliuliwa kule Shumba ya mjini kwa sababu ya kosa dogo tu, kosa lake likiwa ni kupandisha bendera ya chama cha siasa ambacho kimeruhusiwa rasmi kwa mujibu wa sheria zetu. Wengine ni mashahidi hapa waliomo katika ukumbi huu kwamba wiki mbili zilizopita mke wake ambaye huyu mtu alifia mikononi mwake aliueleza umma jinsi tokeo lile lilivyotokea, na wengi waliokuwepo katika ukumbi walitokwa na machozi kama kwamba jambo lile limetokea siku iliyopita au limetokea muda mfupi uliopita. Tukio hilo lilitokea katika kijiji cha Shumba mjini, wilaya ya Micheweni, Pemba. Naomba sote tuvute taswira kidogo na fikra, tumfikirie mama yule na watoto wake kutokana na tukio hilo. Lakini hayakuishia hapo. Miongoni mwa mambo maovu na ya kutisha na kusikitisha mno ni pamoja na watu wengi kuuliwa, ikiwa pamoja na watu wasio na hatia kuchukuliwa majumbani mwao na kwenda kuteswa hadi kufariki. Hayo yametokea Zanzibar, Unguja na Pemba. Kuteswa kama yale mateso ya wananchi wa kijiji cha Shengejuu, Kiungoni, Piki na vijiji vingine kadhaa, ikiwemo kijiji cha Nungwi katika uchaguzi wa mwaka 2020. Hayo yametokea Zanzibar. Lakini nyingine ni wananchi kwenda ughaibuni na kuwa wakimbizi, wengine wamebaki katika nchi hizo hadi leo. Cha kusikitisha zaidi, kwani wamekwenda kwenye nchi zenye neema, wamekwenda kwenye nchi nyingine zenye matatizo makubwa kama Somalia. Leo tumemsikia karibuni waziri wa mambo ya nchi za nje Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo akihojiana na mmoja katika watu ambao wamelowea Somalia kutokana na kadhia zilizotokea Zanzibar. Wananchi kuhama katika makazi yao na kuhamia maporini yametokea hata katika uchaguzi wa karibuni wa 2020. Limekuwa sasa ni jambo la kawaida. Wanawake wengine wakiwa wake za watu kunajisiwa mbele ya ume zao na watoto wao. Hayo yametokea Zanzibar, ushahidi upo na waliohusika wapo.
Wananchi kadhaa kufukuzwa kazi kwa sababu za kisiasa. Hayo yametokea. Wananchi kuvunjiwa nyumba zao na kuporwa mali zao na mengine kadhaa ya kusikitisha. Na yote hayo yakifanyika kwa kutumia watendaji na rasilimali za serikali. Kwa hakika kusimulia madhila yaliyotokea Zanzibar kunahitaji sio muda huu mfupi tu, lakini kunahitaji pengine kitabu kama sio vitabu. Zanzibar imewahi kususiwa na washirika wa maendeleo baada ya uchaguzi wa 90-95 na kupelekea maisha ya watu kuwa magumu sana, hasa wafanyakazi wa serikali ambao walifikia pahala wakawa wanapokea mshahara tarehe 45 au tarehe 50. Hili lilikuwa jambo la kawaida na lilitokea Zanzibar. Lakini jingine, baada ya uchaguzi wa 2015, washirika muhimu wa maendeleo Millennium Challenge Corporation ya Marekani walikatisha msaada wa awamu ya pili wa zaidi ya dola milioni 600 kwa sababu moja muhimu: uchaguzi wa Zanzibar wa 2015 ambao ulifutwa kinyume na katiba na kinyume na sheria. Na nchi yetu tukakubali ni afadhali waondoke wasitusaidie awamu ya pili, ingawa tulishapata awamu ya kwanza zaidi ya dola milioni 700 na ambazo zilisaidia. Moja katika lilosaidia ni huu umeme ambao leo Zanzibar tunaendelea kuishi nao, tunaendelea kuutumia, ni matokeo ya msaada ule. Barabara kadhaa zilizojengwa Pemba, Mtambwe, kutoka Mzambarauni hadi Mzambarauni kwa Karimu na Wingwi ni karibu kilomita 24 zilitokana na msaada huu, na haukuwa mkopo, ilikuwa ni grant. Tulikubali sisi kwamba bora tukose dola milioni 600 kuliko kuwa na nidhamu ya kuweza kufanya uchaguzi ambao utakuwa na haki na huru. Hali hii ni wazi imedumaza kwa kiasi kikubwa uwezo wa Zanzibar kupiga hatua za kiuchumi na kijamii, kwa sababu Zanzibar uchumi wake ni wa huduma na unategemea sana utengamano wa kijamii ambao ungevutia wawekezaji wakubwa, uwekezaji wa ndani na pia jamii kubwa ya Wazanzibari walioko nje na ambao wana mapenzi makubwa na nchi yao. Mbali na hali hiyo, Zanzibar kwa miaka kadhaa imekuwa katika kupambana na changamoto za mfumo wa muungano ambao zimechangia nazo kwa kiasi kikubwa kuidumaza Zanzibar. Tokea katika mifumo ya kikodi, kukosa nyenzo za kiuchumi na kubanwa katika ushirikiano wa kimataifa. Watawala waliopo pamoja na kuwa na mamlaka ya kisiasa katika pande zote mbili za muungano, kwa vile chama kinachotawala pande zote mbili za muungano ni Chama cha Mapinduzi, na tokea 2015 kimekuwa na idadi kubwa ya wabunge ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano ambao lingeweza kufanya marekebisho ya katiba ili kuondoa baadhi ya mambo ambayo yanahitaji kufanyiwa marekebisho ya katiba, kuondoa kero za muungano, lakini hilo halijafanyika. Lakini wameshindwa kutatua changamoto hizo, na badala yake changamoto hizi na matatizo haya yamekuwa kila siku yakirasimishwa. Pamoja na mapito yote hayo, juhudi kadhaa zimekuwa zikichukuliwa na viongozi kadhaa zikiongozwa na uungwana mkubwa aliokuwa akionyesha mzee wetu almarhum Maalim Seif Sharif Hamad. Miongoni mwa juhudi za kupigiwa mfano ni zile zilizoasisiwa rasmi na Rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Amani Abeid Karume na almarhum Maalim Seif Sharif Hamad kupitia mkutano wao Wa tarehe 5 Novemba mwaka 2009. Mkutano ambao ndio ulikuja kuzaa marekebisho ya 10 ya katiba Zanzibar na hatimaye kuasisiwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa. Sote ni mashahidi, siku za mwanzo za uwepo wa serikali ya umoja wa kitaifa kulishuhudia utulivu, mshikamano na kuanza kufufuka kwa misingi ya uchumi na imani ya watu kuwekeza hapa Zanzibar. Mshikamano ulitawala Zanzibar kwa sababu baadhi ya viongozi walikosa dhamira za kweli za kujenga umoja wa kitaifa Zanzibar. Serikali ya umoja wa kitaifa iliumba na hatimaye haikuwepo, haikuanzishwa baada ya uchaguzi wa 2015. Kwa hivyo 2015 mpaka 2020 haikuwepo. Pamoja na mapito magumu mno ya uchaguzi wa 2020 ambayo miongoni mwa athari zake ni kuuawa kwa watu 21 ambao waliacha mayatima 39, watu 18 walijeruhiwa na kupata ulemavu wa kudumu, watu 47 walijeruhiwa na kutibiwa kwa muda mrefu, na watu wengine wapatao 600 kuumizwa na zaidi ya watu 300 kuharibiwa nyumba zao na kuporwa mali zao. Pamoja na mapito hayo, chama cha ACT Wazalendo kikiongozwa na almarhum Maalim Seif Sharif Hamad kilikubali kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa kufuatia mazungumzo na makubaliano na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Katika hotuba yake maarufu aliyoitoa tarehe 8 Disemba mwaka 2020 mara baada ya kuapishwa kuwa makamu wa kwanza wa rais, almarhum Maalim Seif Sharif Hamad alieleza wazi kuwa madhumuni ya chama cha ACT Wazalendo kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa ni kutoa fursa kwa Zanzibar kujenga mustakabali mwema. Yalikuwa matarajio yake na wanachama wenzake na wananchi wote wa Zanzibar kwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi atatekeleza yale waliyokubaliana kwa nia ya kujenga mustakabali mpya wa Zanzibar. Miongoni mwa mambo muhimu ni kuundwa kwa tume huru ya uchunguzi kuchunguza yaliyotokea wakati wa uchaguzi wa 2020 ili kubaini chanzo na waliohusika na uhalifu huo na kuchukua hatua ikiwemo ya kulipwa fidia wahanga wa matokeo hayo. Aidha, jambo jingine muhimu ilikuwa ni kufanya marekebisho ya mfumo wa uendeshaji wa uchaguzi ili kuepusha yale yaliyotokea 2020. Na jambo jingine muhimu ilikuwa ni kuunda chombo ambacho kitadumisha maridhiano badala ya kwamba maridhiano haya yakawa kama ni jambo la mpito, ni kama ni jambo kama vile la makeshift, sema kwa Kiswahili chake sijui inakuwaje. Kwa hali ambayo Dr. Hussein Mwinyi aliingia madarakani mwaka 2020 kupitia mkondo wa damu za raia wasio na hatia na majeruhi ambao baadhi wamebaki na ulemavu wa kudumu, dhulma ya wizi mkubwa wa uchaguzi usiowahi hata kufikiria kuweza kutokea, ilitarajiwa na kila mtu angechukua hatua za kuiponya mioyo ya watu wa Zanzibar, kama ambavyo almarhum Mzee Ali Hassan Mwinyi alimuhusia Dr. Amani Abedi Karume, na yeye akaupeleka wasia huo kwa Dr. Hussein Mwinyi pale uwanja wa Amani siku ya maziko ya mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi.
Alimpa wasia huo, nadhani wengi tunakubali kwamba alihusiwa na mzee Ali Hassan Mwinyi. Kama kuna kazi kubwa kwa kiongozi yeyote ya Zanzibar, basi kazi kubwa ya kwanza ya kujenga, ya kutengeneza ni kuiponya mioyo ya watu wa Zanzibar na kuiunganisha. Alisema hadharani, najua kwamba yeye aliondoa jukumu lake baada ya kuyasema hayo. Badala yake tumeshuhudia yale yale yaliyofanyika 2020 yakijirejea katika chaguzi zote ndogo zilizofanyika, kuanzia uchaguzi mdogo wa jimbo la Pandani, uchaguzi mdogo wa wadi ya Kinuni, uchaguzi mdogo wa jimbo la Konde, uchaguzi mdogo wa jimbo la Amani na uchaguzi mdogo wa jimbo la Kwahani. Aidha, sote tumeshuhudia kwamba katika kutengeneza, aliyekuwa mkurugenzi wa uchaguzi aliyesimamia maafa yote haya na aliyesimamia uchaguzi ambao uliitia fedheha kubwa Zanzibar, kwa sababu ni uchaguzi ambao ulitupatia kiongozi ambaye hata kura zake hazikuhesabiwa, uchaguzi ambao ulitupatia kiongozi ambaye hata mwenyewe tunaamini kwamba hawezi kusimama mbele za watu kwa imani, kwa amani, kwa ukweli, kwa udhati, akasema mimi nilishinda uchaguzi wa 2020 kwa sababu kura hazikuhesabiwa. Ushahidi huo uko wazi. Ulitegemea kwamba huyu alifanya uhalifu mkubwa sana, lakini ndio tena amepewa fursa ya kuja kuwa mkurugenzi kuongoza tume ya uchaguzi. Lakini wengine tunakumbuka pia kwamba baada ya uchaguzi, wakati ule wa uchaguzi, kiongozi aliyesimamia upigwaji na ukatili mkubwa dhidi ya raia alikuwa ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Mjini, ndugu Awadhi. Lakini baada ya uchaguzi, huyu ndiye ambaye alirudishwa tena kuwa kamishna, ni alipandishwa cheo kuja kuwa kamishna wa polisi Zanzibar. Unajiuliza kwamba hiyo ndio kweli dhamira ya kutengeneza Zanzibar iliyoharibika, Zanzibar iliyopita katika mapito ya 2020. Ukiachia hayo, tumeshuhudia kwamba wananchi wengi kunyimwa vitambulisho vya Mzanzibari, kunyima kuandikishwa kwa hila, watu wasiokuwa na sifa kupewa ZANID, watu kuwekwa, kutekwa na kupigwa na kufanyiwa vitendo vya kudhalilishwa, watu kuuawa na vyombo vya dola bila uchunguzi wa wazi na unaofuata taratibu kutokufanyika. Ni wazi kuwa Zanzibar inajengewa mazingira ya uchaguzi wa 2025 uliojaa ghilba, wizi na udanganyifu, yale yale, pengine zaidi ya yale yaliyotokea 2020. Suala ambalo kila mtu naamini anajiuliza, mkiwemo na nyinyi wenzangu, naamini mnajiuliza kwa nini waliojipa madaraka hawataki mabadiliko, hawataki kuyatengeneza haya, hawataki kuyarekebisha haya, hawataki kujenga Zanzibar ambayo itakuwa na mustakabala mwema, Zanzibar itakayokuwa mpya, itakayokwenda, itakayoweza kusonga mbele. Ni wazi kuwa mazingira hayo ya uchaguzi yanajengwa baada ya waliojipa mamlaka ya kiutawala bila ridhaa ya watu kufahamu fika kwamba hawana uwezo wa kushinda uchaguzi huo kwa njia itakayokuwa huru na ya haki. Sababu kubwa waliojipa mamlaka ya kutawala kuhofia uchaguzi wa haki na huru ni nyingi sana. Miongoni mwao naomba nizitaje chache tu. Ya kwanza ni ufisadi mkubwa ulioshuhudiwa katika miaka minne iliyopita ambao umeainishwa kwa kina katika ripoti za wakaguzi wa hesabu za serikali wa Zanzibar na yule wa Tanzania bara, na pia ufisadi ambao chama cha ACT Wazalendo kimekuwa kimebainisha miradi kadhaa ipatayo 30 ambayo wananchi wanataka majibu ya tuhuma za ufisadi mkubwa katika miradi hiyo, na hakuna kujibu tuhuma hizo, hazijawahi kujibiwa hata siku moja. Badala yake, kikundi cha wanaofaidika na mfumo wa kifisadi wamekuwa hodari wa kutembeza matusi katika majukwaa ya kiserikali, wala sio hata majukwaa ya kisiasa, na kuleta dhana kwamba serikali yetu imekosa nidhamu hata ya kutofautisha majukwaa ya kiserikali na majukwaa ya kisiasa. Pili, kuanguka sana kwa biashara Zanzibar, ambayo ndio ajira kuu ya watu wa Zanzibar, sote ni mashahidi, na njia kuu ya kujipatia maisha, kumeleta mfadhaiko mkubwa wa kimaisha kwa watu wengi. Sasa hivi wananchi wa Zanzibar wanalazimika kukimbilia Dar es Salaam kununua bidhaa hata za kawaida kwa bei nafuu, kama vile vifaa vya ujenzi, nguo, hata vijora. Sasa hivi lazima ukanunue Dar es Salaam, na vifaa hata vya nyumbani, kikombe na sahani ya kutumia nyumbani. Tatu, kushuka kwa utendaji kazi katika serikali kutokana na kukosekana fedha za kuendeshea kazi kumezidisha usumbufu kwa wananchi na kukata tamaa. Nne, vijana wengi sana, wengi wao wakiwa wahitimu wa elimu ya juu, kukosa kazi kwa ama kukosekana nafasi za ajira ama kukosa uwezo wa kuajirika katika nafasi zinazotokea, nafasi chache za ajira zinazotokea. Tano, ni ubaguzi wa wazi kwa misingi ya itikadi za siasa katika nafasi chache za ajira ambazo zinatokea. Sita, watu kukosa uhakika wa usalama wao katika uchaguzi ujao wa 2025. Bado watu wana wasiwasi, tena watu wa mirengo yote ya kisiasa. Mbali na hayo, wananchi wa mijini na vijijini wamekuwa wakipaza sauti ya vitendo vya kihalifu, kuporomoka kwa kasi kwa maadili na kukithiri kwa vitendo vinavyokiuka silka na utamaduni wa Zanzibar. Haya yote yamezidisha hasira kubwa kwa wananchi. Kwa upande wa kero za muungano, hakuna hata kero moja ya maana iliyotatuliwa. Aidha, waliojipa mamlaka Zanzibar hawaonekani na shauku ya kudai kutatuliwa kwa kero za muda mrefu na hata zile zinazoathiri maisha ya watu ya kila siku. Ni dhahiri kwamba kama Zanzibar itaachwa iendelee na mfumo wa hali ya sasa wa uendeshaji wa nchi, haitokuwa na mustakabala mwema na inaweza kuifikisha Zanzibar na inaweza kuirithisha Zanzibar kwa kizazi kijacho ikiwa imekosa misingi madhubuti ya kiuchumi, misingi madhubuti ya utawala mwema na misingi madhubuti ya uzalendo wa watu wake. Zanzibar inaweza kurithishwa mfumo uliojaa ufisadi na kukosa weledi wa uendeshaji serikali na hivyo kuhatarisha mustakabala mwema wa Zanzibar. Malengo makuu ya kuinusuru Zanzibar ni kwa sababu hizo ndiyo maana nasema Zanzibar inahitaji kunusuriwa. Malengo makuu ya kuinusuru Zanzibar ni pamoja na kwanza, kudai haki na mamlaka ya kuiwezesha Zanzibar kutumia rasilimali zake kujenga ustawi wa uchumi sawa ama zaidi ya nchi nyingine za visiwa kama vile Mauritius, Seychelles, Cape Verde na nyinginezo. La pili ni kuwarejeshea wananchi wa Zanzibar haki yao ya kuwawajibisha wanaoongoza serikali kupitia chaguzi huru za serikali, kupitia chaguzi huru za haki. Tatu ni kujenga misingi ya utawala mwema ikiwemo uwazi na uwajibikaji. Lakini la nne ni kufanywa marekebisho ya mfumo wa kikatiba na kisheria ili kuondoa mamlaka ya kifalme kwa rais na kujenga misingi bora ya kuchungana, yani checks and balance, katika uendeshaji wa nchi.
Nikiripoti kutoka VOP ni mimi Subira Salmu Abdalla.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.